Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Jina langu naitwa Alex Mavindi na siku hii leo bwana tumekuletea ama tumekuandalia ule uchambuzi wa nyimbo ya mtu mzima kuitwa Diamond Platnumz. Huenda kwa namna moja ama nyingine haufahamu kwa namna yoyote ile, aidha ni makosa ambayo yamefanyika katika wimbo huu ama shoti za kamera ambazo zimetumika, lakini kupitia channel yako hii ya Kamera Mwandishi tukaona tuweze kukuletea vitu hivyo kwa karibu kabisa. Lengo letu ni kukufahamisha tu ya kwamba ni kitu gani ambacho haukifahamu katika nyimbo hiyo, ambapo kama ulikuwa ufahamu siku kama moja hivi ambayo imepita, basi Diamond Platnumz ameweza kuachia nyimbo yake, yes, na kwenda kwa jina la Zuena, nyimbo ambayo imedirectiwa na director Ivani. Director Ivani ametisha sana kwa sababu amefanya color grading nzuri, lakini pia shot alizotumia za kamera ni nzuri. Kiufupi ni kwamba video ukiangalia inakuletea maana halisi ya kile ambacho Diamond Platnumz amekiimba. Sasa bila kupoteza muda, tukianza na shot ama scene ya kwanza ambayo imeweza kupigwa ama vile nyimbo hiyo ikiweza kuanza tu, ni nyimbo hiyo inaonyesha kwanza ni drone shot, ambapo drone imeweza kupigwa ili kuweza kuonyesha wide shot, ambayo wide shot ni kwamba inaonyesha kijiji kile kikiwa kinaonekana vizuri kabisa, nyumba za mbali zinaonekana, lakini nyumba za karibu zinaonekana pia kwa uzuri, lakini kwa mbali pia unamuona mtu mzima kuitwa Diamond Platnumz akiwa anapita njiani huku akiwa anaelekea huko nyumbani kwao. Kwa hiyo hii inaitwa drone shot ama unaweza kuita pia aerial shot kwa sababu imepigwa usawa wa juu, yani kamera inakuwa juu alafu inamulika vile vitu vya chini. Kwa hiyo Director Ivan akaamua kuanza hivyo. Sasa ukiachana hiyo bwana, simu ya pili ama picha ya pili ambayo imetokea mara baada ya kuweza kutoka kwa picha hiyo ni picha ambayo inaonyesha Masai akiwa anapiga gitaa, na hii ni shot ambayo imechukuliwa ni close up shot. Tukisema close up shot ni shot ambayo inakuonyesha kile kitu kwa ukaribu kabisa. Mfano hapa unaliona gitaa likiwa linapigwa, unaona mkono ukiwa unapiga gitaa. Hii ni close up shot kwa sababu inakuonyesha kile kitu kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo Director Ivani alijua kabisa kwamba akitumia hapa close up shot italeta maana halisi ya kwamba huyu Masai anafanya kitu gani. Yes, scene ya tatu ama naweza nikasema picha ya tatu ambayo inatokea ama inaonekana katika nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Zuena. Director Ivani ameamua kupiga wide shot. Tukisema wide shot ama long shot, it means kwamba inaonyesha picha na details zake nyingi. Tukisema details nyingi ni kwamba inaonyesha vitu vingi tofauti tofauti. Mfano hapa katika shot hii unamuona sasa yule Masai ambaye mwanzoni uliona close up shot ikiwa inaonyesha gitaa na mkono wake ukiwa unapiga, lakini sasa hivi unamuona Masai kwa upande wa nyuma akiwa analipiga kwa uzuri. Anaonekana sasa Masai akiwa analipiga kwa uzuri, lakini kwa mbali unamuona Diamond Platnumz akiwa anapita hapo ama anapita katika njia akiwa anaenda nyumbani kwao ama nyumbani kwao unaweza kusema hivyo kwa sababu huko ndiko ambapo alikuwa anaishi na mama yake. Sasa hiyo ni wide shot ama unaweza kusema long shot kwa sababu inakuonyesha pia baadhi ya details ambazo pia ziko kwa mbali. Tukiachana scene ya tatu, tukienda ile ya nne, hapa sasa tunamuona mtu mzima kuitwa Diamond Platnumz akiwa amefika nyumbani kwao, na mara baada ya kuweza kufika nyumbani kwao Director Ivan akaona apige kitu kinaitwa medium shot. Medium shot ni shot ambayo inamuonyesha mtu kwa ukaribu, lakini si kwa ukaribu tu, inaonyesha pia kwa uzuri mtu huyo anafanya kitu gani. Kama katika shoti hii unamuona kabisa Diamond Platnumz akiwa anaingia katika geti lao, japo ni kijijini, lakini kama unavyojua ameweka uzio, kwa hiyo tunaweza tukasema ni moja ya geti lao kwa huko. Kwa hiyo hii shoti inamuonyesha sasa akiwa anakuja na baadhi ya vitu ambavyo viko karibu yake. Na tukiachana sini hiyo ya nne, tukienda sini ya tano, ambayo sini ya tano ina Director Ivan bwana hapa akaamua kupiga medium close up. Medium close up ikimaanisha kwamba ni shoti ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwa karibu kabisa na kile ambacho anakifanya, na hii ni shoti ambayo inaonyesha pia baadhi ya vitu ambavyo viko kwa pembeni.
Ukiachana long shot, long shot inakuonyesha vitu hivyo vikiwa kwa wingi, lakini pia ikiwa kwa mbali. Lakini close up shot inakuonyesha medium close up shot inakuonyesha mtu akiwa kwa karibu, lakini si karibu sana, huku akiwa anafanya hizo action zake. Na hapa ni Diamond Platnumz sasa anaonekana akiwa anaelekea huko nyumbani kwao, huku akiwa amegubikwa na tunaweza kusema huzuni, kwa sababu shemeji yake vitu ambavyo anavifanya design kama vile yeye havifurahii kwa sababu amebadilika sana. Yes, tukiachana na scene hiyo ya tano ama hiyo ya tano, Director Ivan akaja tena kutuonyesha tunasema drone shot. Hii drone shot ni high shot ambayo inapigwa kamera kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kamera inakaa juu halafu inamulika vitu ambavyo viko kwa chini. Ndivyo ambavyo unaiona hapa mtu mzima kuitwa Diamond Platnumz, unamuona akiwa anapita katika hizo njia kama kijimsitu fulani hivi, lakini sio msitu, ni barabara ambazo anaelekea nyumbani kwake ama nyumbani kwao, na kamera inaonyesha ikiwa yeye yuko kwa chini na miti inaonyesha ikiwa yuko kwa chini, lakini kamera inaonyesha ikiwa imetegwa kwa juu. Hii tunaita high shot ama unaweza kaita pia drone shot. Yeah, tukiachana scene ya sita, tukiendelea na scene ya saba ambapo hapa sasa Director Ivan akaamua kupiga kitu kinaitwa medium shot. Medium shot ambayo hapa Diamond Platnumz anaonekana akiwa makaburini pale ambapo yuko katika lile kaburi la kaka yake, ambalo hapo ndipo alipokuwa akimueleza kaka yake kwamba mke wake amebadilika sana. Na Director Ivan ili kuweza kutuonyesha hapo Diamond Platnumz yuko sehemu gani, akaweza kutupigia close medium shot ambayo inatuonyesha yeye yuko katika kaburi, lakini kuna baadhi ya makaburi mengine pembeni, kitu ambacho ndicho ambacho alikuwa picha ya kwanza lazima ituonyeshe hivyo ili kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Yes, mara baada ya kuweza kupiga shoti hiyo sasa ambayo ni medium shot, akaja kupiga kitu kinaitwa close up shot. Close up shot ni shot ambayo unapiga picha inaonekana kwa ukaribu kabisa. Yani kama mfano mtu analia, sasa inakuonyesha chozi likiwa linatoka pia, lakini pia anakuonyesha namna ambavyo yeye anasikitika. Kwa hiyo hapo inasaidia kabisa kuweza kuonyesha ule uhalisia ama zile emotions za mtu ambazo anazifanya kwa wakati huo. Na hapa Diamond Platnumz anaonekana akiwa anahuzunika katika kaburi la kaka yake, ambalo design ya kwamba anahisi ya kwamba maneno ambayo anayaongea basi kaka yake anamsikia, tena anamsikia kwa uzuri kabisa, huku akisema kwamba ni matumaini yangu unanisikia. Na yote hiyo ni kuripoti tu kile ambacho mke wake kaka yake anakifanya, kitu ambacho si kizuri, kwa sababu tangu kaka yake aweze kufariki basi mke wake imeonekana akiwa amebadilika, sio yule tena ambaye wao walikuwa wakimzoea. Kwa hiyo hapa Director Ivan akaamua kupiga medium close up shot ikiwa inatuonyesha kaburi kidogo, lakini pia inatuonyesha Diamond akiwa kwa karibu akiwa anahuzunika. Tukiachana hiyo scene ya 8, tukienda ile ya 9, hapa tunamuona mtu mzima kuitwa Diamond Platnumz akiwa jikoni, na ili sasa aweze kuonekana kwamba ni jikoni, Director Ivan akaamua kupiga medium close up shot, kitu ambacho inatuonyesha jikoni hapo anafanya kitu gani. Ni kwamba jikoni alikuwa anakoroga uji kwa ajili ya kuweza kumpelekea mama yake ambaye mama yake anaumwa, na hapo vinaonekana vikombe, lakini pia inaonekana sufuria pamoja na jiko, lakini pia na yeye pia anaonekana kwa uzuri akiwa anapika huo uji kwa ajili ya kumpelekea mama yake ambaye anaumwa, kitu ambacho yeye hakutakiwa kufanya hicho. Ambacho alitakiwa kufanya ni shemeji yake ndio alitakiwa awe anapika kwa muda huu ili aweze kumpelekea, lakini sasa kwa sababu shemeji yake amebadilika, ndio maana yeye akaamua kuingia jikoni na kuweza kupika mwenyewe, na Director Ivan akaweza kutuletea kitu hicho kwa kuweza kutupigia tunasema ni medium close up shot, ikiwa inatuonyesha hivyo vitu vyote kwa ukaribu, lakini na kile kitu ambacho kinafanyika kwa wakati huo. Yes, tukija katika scene ya 10 ama shot ya 10 ambayo inaonyesha hapa anaonekana msanii Diamond Platnumz akiwa analia ama anahuzunika kwa huzuni kabisa katika kaburi la kaka yake. Na hapa sasa Director Ivan akaamua kutupigia kitu kinaitwa medium, tunaita close up shot. Hii sio medium close up shot, hii ni close up shot. Close up shot it means kwamba ni shot ambayo inamuonyesha sasa yule mtu kwa ukaribu kabisa kile ambacho anakifanya. Ndivyo ambavyo Director Ivan ametuonyesha hapa Diamond Platnumz akiwa anahuzunika, akiwa analia katika kaburi la kaka yake, akiwa anaelezea kitu gani ambacho kinaendelea, na ambacho alichokuwa anakielezea ni kuhusiana na shemeji yake kuweza kubadilika na kuwa sio yule tena ambaye wao walimzoea. Kwa hiyo ili kuweza kuleta ule uhalisia kwamba kitu gani ambacho msanii huyu alikuwa anafanya ama kikiendelea pale kaburini, basi Director Ivan akaamua kupiga close up shot ili kuweza kutuonyesha sasa kwa ukaribu kwamba Diamond alikuwa anahuzunika kiasi gani kwa ajili ya shemeji yake, jinsi alivyobadilika na jinsi yeye alivyokuwa akitoa mashtaka yake katika kaburi la kaka yake. Tukiondoka katika sehemu hiyo ya 10, kuna nyingine hapa ambayo mara baada sasa ya kuweza kuwa pale makaburini, Director Ivan ametuletea picha nyingine ama scene nyingine ambayo inatuonyesha sasa Diamond mara baada ya kutoka kupika anampelekea mama yake uji ambao alikuwa akimpikia. Na kama unavyojua mama yake hapa, kama unavyomuona ni mgonjwa, kwa hiyo yeye aliamua kuingia jikoni kwa ajili ya kuweza kumsaidia kupika na kuweza kumpelekea ili mama yake aweze kunywa huo uji pamoja na dawa. Sasa Director Ivan ili kuweza kutuonyesha hapa Diamond Platnumz anafanya nini, akaamua yeye kutupigia medium shot ambayo inatuonyesha hapa Diamond akiwa ameshika kikombe anataka kumnywesha mama yake, lakini mama yake akiwa amelala. Lakini pia kwa pembeni inaonekana redio ambayo huenda walikuwa wanasikiliza mambo mawili matatu ambayo yanaendelea katika ulimwenguni, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo Director Ivan hapa akatisha na shot ya medium shot ambayo ndio inatuonyesha hizi details ambazo kitu kinaendelea. Tukiachana scene hiyo, tukiendelea na scene ya 11, Director Ivan hapa akatupigia wide shot ambayo inaonyesha sasa mazingira ya hicho kijiji. Kama unavyojua hawezi tu kuonekana Diamond Platnumz akiwa analia, lakini lazima kuonekana na shughuli nyingine ambazo zinafanyika pale kijijini. Na hicho kijiji kinaonekana ni kijiji cha wakulima na wafugaji. Ndipo ambapo Director Ivan ili kuweza kutuonyesha ni mifugo gani ambayo inafugwa hapo kijijini ama watu ambao wanaishi hapa, akatupigia wide shot ambayo inatuonyesha ni Masai akiwa anachunga ni mbuzi zake hizi kama sikosei, katika tunasema anapeleka kwenda kuchunga. Kwa hiyo hapo yupo njiani akiwa anapeleka mbuzi wake kwenda kuchunga. Lakini pia kwa mbali unaona milima, unaona mawingu, lakini pia unaona na baadhi ya nyumba ambazo ziko kwa mbali sana. Kwa hiyo wide shot inakusaidia wewe kuweza kuona vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini na kile ambacho kinaendelea kwa wakati huo. Sasa scene ya 12 hapa inamuonyesha sasa scene ya 12 hapa Director Ivan akaamua kutuleta sasa kijijini huku. Kama unavyojua kila kijiji lazima kuwe na sehemu ambayo imechangamka changamka. Sehemu mara nyingi unakuta watu ndo wananunua vitu mbalimbali vya hapa na pale. Kwa hiyo mara baada ya kuweza kutuonyesha shughuli ambayo inafanyika hapa kwamba kuna wafugaji, lakini akatuonyesha kwamba kuna baadhi ya maduka na shughuli nyingine hapo zikiwa zinaendelea, wauzaji wakiwa wanaendelea kuuza, lakini pia kuna nyumba ambazo zipo hapo na kuna vitu vingine vingi vinavyoonekana kama miti na vitu kama hivyo. Raha ya wide shot na kuonyesha wewe kile kitu ambacho kinaonekana tena kwa ukubwa na details nyingi zaidi. Kama hapa ambavyo unaona kuna watu wanapita, lakini pia hapo hapo unaona nyumba ambazo ni maduka pamoja na nyumba za watu, lakini pia unaona na miti, kitu ambacho kinakuletea ule uhalisia wa kile ambacho kipo hapo kijijini, kitu ambacho Director Ivan akaona akipiga wide shot kitu ama video itakuwa nzuri zaidi. Tukiachana na hiyo scene ya 12, tunaingia ile ya 13 ambayo hapa Director Ivan akaona atupigie, tunaweza tukasema hii ni medium shot kama sijakosea, kwa sababu inatuonyesha kitu kwa ukaribu fulani hivi. Na hii medium shot ni ile shot ambayo hapa sasa tunaona lile gari la ulisi ambalo wameachiwa na babu yao mara baada ya kuweza Kutoka pale makaburini. Kwa hiyo hapa tunaonyesha sasa ile gari ambalo wameachiwa likiwa linafanya shughuli nyingine tofauti na zile, lakini tunaonyesha pia mazingira pale nyumbani ikiwa inaonekana nyumba pamoja na mbwa pale na vitu vinginevyo. Kwa hiyo Director Ivan akaona kabla ya kuweza kuliona lile gari kwa ukaribu, yani kabla ya kuweza kupiga close up shot, akaona kwamba pale nyumbani aweze kupiga tunasema medium shot ambayo inaonyesha baadhi ya vitu, lakini na vitu ambavyo vinaendelea kwa wakati huo kwa ukaribu fulani hivi, ambao si ukaribu sana, lakini kwa ukaribu fulani hivi, ambao hii shot inaitwa medium shot. Mara baada ya kuweza kutoka katika hiyo shot, akatuhamisha upande mwingine, ambapo hapa pia amepiga shoti hiyo hiyo ya medium shot ambayo inaonyesha kama sikosei ni mkuu wa kijiji kama sio mwenyekiti wa kijiji na vitu kama hivyo, akiwa anaongea na wananchi wake kuhusiana na ugawaji wa mali za Zuena ambaye amefiwa na mume wake. Sasa hapa ndipo ambapo Director Ivan akaona aanze kwanza kuonyesha watu ambao wamehudhuria katika ugawaji huo wa hizo mali, alafu mara baada ya hapo sasa ndipo atatuonyesha kitu kingine. Kwa hiyo ili wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea hapa, ni kwamba anaonekana yule tunasema ni mwenyekiti wa kijiji, unaweza kusema hivyo, pamoja na baadhi ya watu ambao walikuwa wanamsikiliza, wanasikiliza sasa namna gani ambavyo huo ugawaji wa hizo mali zikiwa zinatolewa. Hiyo ni scene ya 14 ambapo Director Ivan akaamua kupiga medium shot. Sasa mara baada ya kuweza kupiga medium shot, Director Ivan akaja na medium close up shot, ambapo hapa sasa huku katika ile scene ya 14 ilikuwa ikituonyesha wanakijiji wakiwa wanasikiliza ni mali gani ama usia gani ambao watu wanasema wanafamilia kwa upande mmoja ama nyingine, wakiwa wanasikiliza ni ugawaji gani wa mali ambazo anapewa Zuena, mali ambazo ameachiwa na bwana wake. Sasa ili kuweza kuonyesha uhalisia, ule uhalisia wa karibu kabisa kwa kitu ambacho kinafanyika, Director Ivan akapiga shot ambayo inaitwa medium close up shot. Hii ni shot ambayo inakuonyesha kitu kwa karibu, na hapa inatuonyesha Zuena ambaye mume wake ndio amefariki akiwa anasikitika, lakini hapo hapo shemeji yake ambaye ndio Diamond Platnumz akiwa kwa pembeni naye akiwa anahuzunika huku akisikiliza huo ugawaji wa urithi ama mirathi ambao unafanyika hapo, huku watu wengine nao wakiwa makini kabisa kuweza kusikiliza. Sasa ili kuweza kuona zile motions za vitu mbalimbali ama za watu ambavyo wapo wakiwa wanapewa hizo mali, basi Director Ivan akaona apige medium close up shot. Yes, tukiachana na hiyo bwana, scene ya 15, tukiachana na hiyo tukienda ya 16. Sasa ile ya 15 ilikuwa inaonyesha kwa karibu kabisa ambapo mke wa kaka yake Diamond anaonekana akiwa anahuzunika, watu wengine wa nyuma yake wanasikiliza. Diamond Platnumz naye akiwa anahuzunika huku akiwa anasikiliza namna huo ugawaji wa mali ukitolewa. Sasa scene ya 16 Director Ivan akaamua kutuonyesha huyo mgawaji wa hizo mali. Tunaweza kusema labda ni kiongozi wa familia ameweza kusimama pale na akiwa anaongea sasa kile ambacho yeye anakiongea, huku akiwa anataja mali za mfiwa ama za mtu ambaye amekufa na namna ambavyo zinatakiwa kugawiwa. Kwa hiyo Director Ivan akaona kuweza kutuletea picha hii kwa tunaweza kusema close up shot, kuweza kutuonyesha namna ambavyo huyo mkuu wa familia anagawa hizo mali, lakini pia nyuso yake ikiwa inaonyesha kabisa sio ya kutabasamu, ni nyuso ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo ili kuweza kuonekana kitu ambacho kinafanyika kwa wakati huo, akaamua kupiga hiyo close up shot ikiwa inaonyesha ameshika ni daftari kama sikosei la vitu ambavyo marehemu ameviacha, lakini yeye mwenyewe pia amevaa kofia, lakini amevaa na suti ambapo amekatwa kidogo, mikono haionekani. Hii ndo ambayo tunaiita ni close up shot. Hiyo ni scene ya 16. Sasa scene ya 17 hapo hapo katika ugawaji wa hizo mali za Zuena, Director Ivan akatuonyesha wale watu wengine. Kumbuka alituonyesha Diamond Platnumz akiwa anahuzunika pamoja na shemeji yake, lakini akaja kutuonyesha huyo ambaye anazigawa hizo mali. Lakini sasa hivi anakwenda kutuonyesha sasa wale wengine wanafamilia wengine ambao wamehudhuria zile action ambazo wanazitoa kwa wakati huo. Na hapa ili kuweza kuiona hiyo action ambayo hawa wanafamilia waliokuwa wanaitoa, Akaamua kutupigia shot ambayo inaitwa close up shot. Hii ni close up shot ambayo inatuonyesha kwa karibu kabisa hawa wanafamilia wakiwa wanalalamika. Ehe, inaonekana kwamba kuna jambo labda ama kuna namna ya ugawaji ambavyo ulikuwa haujaenda vizuri. Kwa hiyo design akawa ananyoosha mkono kuweza kulalamika kama vile mtu anayesema kwamba kwa nini unafanya hivyo na wakati sivyo hivyo.